Kwa majina anaitwa Baraka Peter Sanjito, ni mratibu wa tafiti na ubunifu wa DIT Mwanza Campus. Kama DIT Mwanza Campus tumeshiriki katika wiki hii ya elimu, ujuzi na ubunifu. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuonyesha bunifu zetu zinazofanywa na wanafunzi wetu katika kitengo chetu cha innovation. Tumekuja na bidhaa mbalimbali. Lengo kubwa kama ilivyo kawaida ya DIT ni kuhakikisha tunatatua changamoto za matatizo yanayoikumba jamii yetu. Katika wiki hii ya ubunifu, elimu, ubunifu na ujuzi, tumekuja na bidhaa mbalimbali. Tumekuja na bidhaa za ngozi ambao tumekuja na viatu ambavyo vina aina mbili, una uwezo wa kuwa ukavaa kama sandals na vile ukakifunika, una uwezo wa kukifungua wakati wa joto ikawa kama sandals. Vile vile tumekuja na mashine ambayo inatumika katika kuweka urembo kwenye mikanda ambayo ni embossing machines, na vile tumekuja na aina mbalimbali za mikanda, wallet, pochi pamoja na mikanda. Katika wiki hii ya ubunifu tunapata fursa kama DIT campus ya Mwanza kuonyesha shughuli zinazofanywa na wanafunzi wetu. Wanafunzi wanapitia hatua mbalimbali katika masomo yao, ikiwepo kufanya tafiti, na wanapofanya tafiti tunakaa kama jopo la wataalamu tunachunguza na kuchagua tafiti ambazo bora ndizo ambazo tunakuja kuzionyesha kwenye maonyesho kama haya ya wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu. Vile vile wanafunzi wanapata fursa ya kuendeleza mawazo yao, yaani hizo innovation zao zinatoka katika hatua ya kwanza ya ubunifu na kwenda kwenye hatua ya startups ambao tunawa incubate, tunawapa maarifa na kuziboresha product zao, vile vile kuwasaidia ziweze kufika sokoni na kuwafikia wananchi kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba jamii yetu. Vile vile tunawakaribisha wananchi wote wa Tanga kutembelea banda letu la DIT campus ya Mwanza ambako tuna kozi mbalimbali, na sasa hivi dirisha la udahili lipo wazi. Tunatoa kozi kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya shahada ya kwanza.
Kwa majina naitwa Arnold Hosiana Kimaro, ni mhitimu DIT Campus ya Mwanza katika kozi ya Leather Product Technology, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Haven Leather Product Technology. Na siku ya wiki hii ya ubunifu tumefanikiwa kushiriki katika makisato na bunifu zetu mbalimbali ambazo tunazizalisha ndani ya kampuni, hususan ni sendo ambayo inajulikana kwa jina la Versa Step Sendo. Sendo hii imekuja kutatua changamoto ya kupunguza gharama ya wanunuzi wa sendo, kuachana na kununua sendo nyingi kwa wakati tofauti, lakini pia kupunguza gharama, kupunguza nafasi katika wakati wa packaging, lakini na pia wakati wa shelf. Hii inakwenda kuwa na sendo moja, soli moja, lakini unakuwa una versatile designs pamoja na straps. Yes. Sendo hii inavyofanya kazi, labda nieleze kwa uchache. Unakuwa una pair moja kama hivi, lakini una uwezo wa kubadili mikanda kama ifuatavyo hapa. Unakwenda kushift kutoka kwenye design moja kwenda design nyingine kwa kupitia mechanism ya Velcro ambayo tumeintegrate kwenye insole yetu. Pia sendo hii inakwenda kudumu kwa muda mrefu, kwani inakuwa tumetumia material ya rubber tire ambayo inaongeza uimara na kudumu kwa sendo yetu kwa muda mrefu. Unaona nimetoka kutoka kwenye design ya namna hii mpaka kufika design namna hii, na ile nafasi ambayo hauna haja ya kuichukua nafasi kubwa wakati unatunza mizigo yako, unakuwa una pair moja, unaweza ukapack kwenye bag, lakini unakuwa una versatile sandals straps ambazo unapack pia, ambayo inapunguza nafasi ya begi lako na kuongeza nafasi wakati wa kupack vitu vingine. Lakini pia kwa wakati wa kupack viatu kwenye shelf, una pack tu viatu vyenyewe zile soles, lakini unakuwa una pack straps upande mwingine ambapo inaongeza nafasi wakati wa kuweka vitu vingine. Asante.